Inaanzia Mkoka, Ngusero, Matui, Kiteto, Mrijo, Chandama mpaka unafika Kondoa.
Mrijo?
Mrijo mpaka Chandama unafika Kondoa.
Na vipi usafiri huu, mtu akiagiza mzigo wake unafika kwa wakati?
Yeah, unafika kwa wakati ingawa kutokana tu na changamoto labda za barabara, kama mvua ikiwa imenyesha kidogo inaleta shida.
Tunatumia siku moja tu lakini.
Yeah, siku moja tu.
Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, hapa huyu tunaye ni moja ya dereva katika kampuni hii ya Baura Transport, na hapa anatueleza vipi changamoto za barabarani na vipi mzigo unachukuaje. Na hapa tunaye mdau mwingine, mdau mkubwa kabisa wa Baura Transport, atatueleza yeye ana lipi la kuambia watazamaji katika siku hii ya leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, jitambulishe kwanza.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almannan manna alaina bi ni'mati alislam wa huwa alqa'il wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Thumma salatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Muhammad ibn Abdullah الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر للحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Awali yote kabisa kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia neema mbalimbali kama alivyoeleza ndani ya Qur'ani, anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Allah hamtaweza kuzidhibiti. Huyo bwana wa Darul Arqam ni mpambanaji wa hatari, tumezoea kukutana naye kwenye hadhara kwa ajili ya Mtume, lakini cha ajabu leo ametufuatilia mpaka tunapopata zile chenchi kwa ajili ya kuwatunza wasomaji wa Qur'an. Huyu bwana kama hakika ni mchokozi.
Allahu Akbar.
Bwana, mimi jina langu naitwa Idi Yusuf Ntisi, aka unaweza kaniita Al-Arab, jina la kazi, au kipendo unaweza kaniita Bwana Wazuoni. Hili ni jina ambalo limefahamika hapa Kariakoo. Hakuhitaji elimu kubwa, bali hapa kunahitaji kufyatua. Vyovyote unavyofyatua unaonekana wewe ni mwanazuoni. Hakuna chochote tunachojua katika dini, lakini hapa Kariakoo sisi wanatuita ni wanazuoni.
Sahihi.
Sasa niko hapa Baura Transporter na miaka mingi.
Sawa.
Mimi hapa na takriban miaka 15 shaka.
Allahu Akbar.
Sasa sijui unataka kuniuliza nini juu ya Baura Transport.
Unaifahamu vipi Baura Transport?
Baura Transporter ni kampuni moja maridadi, ni kampuni moja kabambe sana na inajulikana. Ukitaka maelezo zaidi wewe ulizia watu wa Kondoa. Ukitamka tu Baura Transporter watu wote wanapajua.
Ukosane na watu wa Kondoa.
Ukitaka ukosane na watu wa Kondoa wewe iponde Baura Transport.
Sikiliza Sikiliza habari ndugu mpenzi.
La ilaha illallah. Kwa hiyo Baura Transport ni kampuni ina takriban miaka mingi shekhi. Kwa maelezo zaidi ya kina nitakuwa sina. Lakini mimi tu chawa wa Baura Transport sasa hivi na miaka 15 shekhi. Ndani ya kampuni hii. Nimekuja sina mke, sina watoto, sina nyumba. Lakini kama unavyoniona sasa na mke na familia na imepatikana ndani ya hapa hapa Baura Transport. Naam. Kwa hiyo sisi tunazidi kuiombea tu kampuni hii, Allah azidi kuilinda, aihifadhi na aweze kutengenezea baraka zaidi katika kazi hizi.
Allahumma amin.
Kwa sababu kufanya kazi sana sio tatizo. Tatizo baraka.
Sahi,
Kwa hiyo tumuombe Allah atubarikie kampuni yetu hii.
Sawa sawa.
Naam.
Na hapa ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, tumeona kina mama kina baba wanapeleka mizigo yao katika kampuni hii ya Baura Transport.
Naam.
Hii ni uhalisia kwamba kampuni hii ina muda mrefu na vitu
Kinachomata ndani ya kampuni hii kwanza ni uadilifu.
Ndio.
Na pia kampuni hii tunazingatia kanuni zilizoko ndani ya Qur'ani. Qur'ani inatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, kuweni wacha Mungu. Alafu kuwa mcha Mungu haitoshi kuwa umeshafanikiwa, mpaka uongeze na kitu kama alivyoeleza Allah tabaraka wa taala, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyo ya sawa sawa. Kwa hiyo sisi uadilifu, kusema maneno yaliyonyooka ndani ya kampuni yetu hii ndio silaha yetu.
Sawa.
Hatuna hirizi, hatuna maji tunayomwaga humu, bali sisi ni kumweleza mteja ukweli na uadilifu tunaofanya ndani ya ofisi yetu. Mteja tunapopoteza mzigo wake, sisi tunahakikisha mteja ameshalipwa. Mteja anapokelewa hapa ana furaha, na akiondoka anaondoka akiwa na tabasamu. Hiyo ndio silaha ya kazi yetu. Naam.
Anapokea mzigo wake kwa furaha.
Naam. Naam.
Na kwa ufahamu wako mizigo inatoka Dar es Salaam kwenda Kondoa inapita sehemu
Hapa sisi tuna vituo vingi. Kampuni yetu hii imekuwa ni kongwe. Tukitoa mzigo kama hapo unavyoona chuma imetega. Kwa hiyo chuma hii muda si mrefu itang'oa.
Ndio.
Ikishang'oa chuma hii, kituo chake cha kwanza Sheikh Mkoka.
Mkoka.
Mkoka pale tunafungua, tunapiga chini mzigo Mkoka, na tuna ofisi hapo Mkoka.
Sawa sawa.
Mzigo unashusha kwenye ofisi ya transport ya Mkoka. Wateja wa Mkoka wanakuja kuchukua mzigo kwa muda wao.
Kwa muda wao.
Tukitoka pale tunaenda zetu Songa Mbele. Tunashusha mzigo. Wateja wa Songa Mbele nao hivyo hivyo Wanakwenda kuchukua mzigo wao kwa muda wao.
Kwa muda wao.
Yaani haharakishi mteja eti ah, bwana gari imeshafika njoo chukua mzigo.
Njoo chukua mzigo, yuko shambani, yuko shambani kule hapo.
Ah, wewe hata ukakaa siku tatu umelipia au kulipia haulazimishwi. Sawa, ndio maana hapa mizigo ipo iliyolipiwa, tunawaandikia kabisa paid. Alipii tena huko. Anamaliza kila kitu humu.
Sawa sawa.
Yule ambaye hajamaliza mzigo wake atalipia kule kule ofisini. Kwa hiyo tuna ofisi Njoro, sijui Mateto, Matui, Mkoka, Mondo, Simba mpaka tunaingia Kondoa mjini.
Monroe.
Kwa hiyo hii chuma kesho jioni baada ya salati al-asri inategemea kushusha mzigo Kondoa mjini.
Vita wasi.
Yaani sisi hapa kazi kazi.
Kazi kazi.
Magufuli asema hapa kazi tu. Mama Samia anasemaje? Kazi iendelee tu. Sisi hapa shughuli tu.
Shughuli.
Yaani hatuna masika. Kasimu, hebu njoo hapa. Njoo eleza, njoo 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 njoo. Njoo. Maana hapa unajua tumegawana vitengo.
Sawa.
Mimi kama hivi nifahamu mimi ni chawa wa mzee. Umesoma? Sasa sio kila kitu nakijua. Kwa hiyo masala mtu akitaka mawasiliano zaidi, kijana wangu ndo kazi yake huyu.
Asalamu alaykum warahmatullah. Na hapa tunaye hapa mmoja wa wafanyakazi wa Baura Transport atatueleza vipi na atataja namba za simu moja kwa moja kabisa.
Allah.
Ukitaka kusafirisha mizigo yako kwenda Kondoa, njia salama ni kupita Baura Transport. Bismillah.
Sisi tupo ofisini hapa na ofisi hii kama unavyoiona hapa ni usafirishaji wa kwenda Kondoa na vituo vyetu tofauti tofauti. Tunawakaribisha sana, huduma yetu ni nzuri. Pia kama kuna changamoto yoyote ni vizuri zaidi kufikishwa kwa viongozi ili tuwezeshe ofisi yetu kuendelea. Karibuni sana na namba za simu ni 0718 34 93 93.
Namba za simu.
Narudia tena 0718 34 93 93. Pia namba nyingine 0653 505 301.
Nashukuru sana na asante sana.